Ni taswira ya moja kwa moja baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Jeremiah Kioni, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka pamoja naye Martha Karua kuweza kutua katika kaunti ya Murang'a kwa minajili ya mkutano wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Rais huyo mstaafu aliamua kuwapeleka wenzake maeneo ya Mlima Kenya kuja kufanya mkutano wa jinsi ambavyo mkutano wa chama cha Jubilee utakuwepo mnamo siku ya Jumatatu. Kumbuka kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta baada ya wao kuweza kufungiwa ku access jumba la Bomas of Kenya, mahala ambapo alikuwa ametangaza hapo awali kwamba watakuja kufanya mkutano wao, wameweza kuahirisha mkutano huo kuelekea upande wa Ngong Racecourse kuweza kufanyia mkutano huo upande huo baada ya serikali kuweza kumzuia upande wa Bomas of Kenya. Raila Odinga pamoja naye rais mstaafu Uhuru Kenyatta waliamua sasa kutembea ngome yao na kuweza kuzuru huko kwa minajili ya kuweza kupiga shughuli ya mkutano. Odinga pamoja naye Raila Odinga waliweza kulakiwa pamoja na viongozi wengine wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, ishara kwamba bado rais mstaafu Uhuru Kenyatta anapendwa na wananchi ambao waliweza kumchagua kwa zaidi ya miaka 10 ambayo waliweza kuwepo madarakani na bado hawajaweza kumsahau. Kipindi hichi maisha yanazidi kuwa magumu hapa nchini.